Nakumbuka bunge la mwaka jana tulipanga kabisa nimletee maproducer na watakaa nyumbani kwangu pale Dodoma. Akasema, akaingia hapa akatoka akapotea. Akija kwangu na basi nilipie studio, akamwambia nikitoa 100 yangu kwa ajili ya studio yako sijawa Tale Tale. Na nilimkazia hivyo kwa sababu kama mchele wa Mama Tulia Ackson tunapata pamoja. Sasa wewe unataka mchele wangu upi ambao mimi nikuwekee wewe? Unanielewa? Hela tunayopata pamoja hii ya Mheshimiwa Tulia na bado unaitaka hii, basi mimi nikakaza. Na mimi pamoja na Madee tukawa tunasikiza nyimbo zote kwa pamoja. Sasa tuchague ipi itakayobeba jina la album. Kwa mimi Madee sijamwambia kama hii ndio nyimbo yangu bora ambayo ni Mwangaza. Na mimi kilichonivutia kile alichokifanya Christian Bella kwenye Mwangaza. Lakini wakati sasa tuna play ngoma sasa, namuona Madee anatoa macho. Alipiga nyimbo nyingi nyingi, alipopiga Mwangaza nikamwambia unaona hii sasa ndio nyimbo. Nakumbuka niliongea Kizungu sababu mbele ya kamera naogopa kuchapia. Kamba hii ndio nyimbo. Mwisho wa siku tukaja tumesema tunatoa album, lakini nyimbo album itwe Mwangaza. Tunazungumzia tumekuwa tukisikiliza miziki yetu ya kisasa, ichomeka bandika bonera inama tia mate sijui nini, ndio tumeisikiliza sana. Lakini ukitupigia nyimbo ya muziki wa aina yako Keisha itatusaidia sana. Lakini vile vile tukamsisitiza hatutaki kukuona kwenye video sijui unakumbatiana na mtu, sijui ndio nyimbo ya mapenzi anakukumbatia tena. Tena nilimsisitiza hata ile nyimbo namba 1 aliyoimba naye asimkumbatie kumbatie. Mtaona baadaye. Ushafahamu? Lakini mwisho wa siku kushauri hivyo tunamuona leo Keisha amerudi baada ya miaka 10.